Wanachama wa TAMWA zaidi ya 250 wamekusanyika kwa ajili ya mkutano mkuu wa mwaka utakaofanyika kwa siku mbili, Aprili 25, Aprili 26. Kwa kawaida mkutano huu mkuu ni wasaa wa muhimu wa wanachama kuzungumzia yale yanayowahusu, yanayokihusu chama, kuangalia changamoto, fursa, kusherekea mafanikio ya wanachama na kufahamiana. Na kulingana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, waandishi wa habari mtaona kwamba wanachama wa TAMWA wengine wamehudhuria wakiwa mtandaoni, walio wengi, na wengi wao wengine wako hapa katika ofisi za TAMWA hapa Sinza Mori, na wengine wako kule Tunguu Zanzibar. Mwaka huu mkutano mkuu, pamoja na kutimiza wajibu huo wa malengo hayo, tunajadili pia hali ya mwenendo wa watumiaji wa mitandao ya kijamii na nafasi ya wanawake. Ripoti ya hali ya mawasiliano Tanzania inayoonyesha kuwa usambaaji wa simu janja umeongezeka na kufikia asilimia 32.4 Machi mwaka 2024 kutoka asilimia 31 Disemba 2023. Kuongezeka kwa kasi kwa matumizi ya simu janja bila miongozo au elimu ya matumizi sahihi na salama inaongeza pia idadi ya maudhui hasi. Katika siku za hivi karibuni, Tanzania imeshuhudia mwenendo usiofurahisha wa udhalilishaji wa wanawake mitandaoni. Tumeshuhudia wanawake wanasiasa, wafanya biashara, wasanii wa muziki, wa filamu, wajasiriamali, watoto wa kike na hata waandishi wa habari wakidhalilishwa mitandaoni, huku mwenendo huu ukikua kwa kasi na kuonekana kana kwamba ni jambo la kawaida. Mwenendo huo haubagui mwanamke yeyote mtandaoni, hivyo kuwafanya wanawake waandishi pia kuwa waathirika. TAMWA tunafurahia maendeleo ya mawasiliano hasa kwa matumizi ya internet na simu janja, lakini tunasikitishwa na udhalilishaji unaofanywa kupitia mitandao ya kijamii. Tukiangazia ripoti tuliyoitoa kwa kushirikiana na wadau, tunaona mfano kundi la wanawake viongozi waliokuwa waathirika wa unyanyasaji mitandaoni. Ripoti ilibaini zaidi ya asilimia 70 ya viongozi hao waliacha kutumia mitandao ya kijamii kutokana na unyanyasaji wa mitandaoni. Unyanyasaji wa mitandaoni sio tu kukiuka haki za msingi za binadamu na kuharibu utu na usalama wao, lakini pia unazuia juhudi za wanawake kushiriki kikamilifu katika mazungumzo ya umma, kitaaluma na mwingiliano wa kijamii. Udhalilishaji wa mitandaoni unafanywa wakati mwingine na wanawake wenzetu, ndugu zetu na marafiki, hali inayofadhaisha zaidi na kurudisha nyuma juhudi zinazofanywa na mwanamke. Lakini huwa ni mbaya zaidi pale ambako udhalilishaji huo unapofanywa na vyombo vya habari vilivyopo katika majukwaa ya kidijiti. Pale yanapowekwa maudhui kuhusu mwanamke yanachochea udhalilishaji huo. Udhalilishaji kwa njia ya mtandao unawajengea wanawake mazingira ya woga na kuamua kunyamaza, kuwazuia wanawake kujieleza kwa uhuru na kushindwa kutekeleza kile wanachokitamani kutokana na woga, wakihofia kudhalilika zaidi. Ni dhahiri kuwa juhudi za wanawake wasichana, wasanii wa kike hapa Tanzania zimerudishwa nyuma na kudunishwa kutokana na udhalilishaji huu. Kadhalika, maono na uthubutu wa wanasiasa wanawake umezorota kutokana na udhalilishaji kwa njia ya mitandao. Hivyo basi, tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba mwaka huu, baadaye uchaguzi mkuu, tunaweka angalizo TAMWA kwa wale wanaodhalilisha wanawake wanasiasa na wanawake wengine mitandaoni, kuwa ni lazima tutambue kwamba unyanyasaji wa mitandaoni sio tu tatizo la mtandaoni, kwani athari zake hujitokeza kimwili, kuathiri afya ya akili, ustawi wa fursa za kisiasa, fursa za kibiashara na fursa za kitaaluma kwa wanawake. Mwendelezo wa matusi, kebehi, dhalili na dharau mitandaoni si tu kwamba hudhoofisha uthubutu na jitihada za wanawake, lakini pia unaendeleza utamaduni wa chuki na ubaguzi dhidi ya jinsia hii.
Utafiti uliofanywa na taasisi ya Tech and Media Convergence kupitia programu ya Women at Web wakishirikiana na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA, yaani sisi, tumebaini kuwa asilimia 79 ya wanasiasa wanawake wanaotumia mitandao ya kijamii hapa nchini Tanzania walifanyiwa ukatili wa kijinsia wa aina mbalimbali kupitia mitandao yao ya kijamii, huku asilimia zaidi ya 70 waliacha kabisa kutumia mitandao ya kijamii kutokana na ukatili huo. Katika utafiti huo tumeona kuwa kuna aina tano za unyanyasaji wa kijinsia mitandaoni, ikiwemo ukiukwaji wa faragha za mtu, kuchafua sifa ya mtu, vitisho na vurugu za moja kwa moja, maneno na lugha za kuudhi. Hivi karibuni Bunge lilipitisha sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, Personal Data Protection Act, ambayo inakwenda kusimamia ulinzi wa taarifa binafsi. Tunatarajia sheria hii itakuwa tatuzi kwa baadhi ya udhalilishaji na ukatili dhidi ya wanawake. Kusainiwa kwa sheria hii hakukuja kwa nasibu, bali ni kwa maamuzi yaliyoanzia ngazi za kikanda, kwa maana nchi wanachama wa Kusini mwa Afrika ziliazimia kwa pamoja wanachama wake kupitisha sheria hii. Hivyo wanachama wa TAMWA tunaamini kuwa kushughulikia unyanyasaji wa mitandaoni kunahitaji mikakati ya pamoja kati ya jamii, serikali inayoweka mifumo salama, kampuni za mawasiliano, mashirika ya kiraia na vyombo vya habari. TAMWA na Tech and Media Convergence tunaitaka serikali isimamie sheria hizi za ulinzi na usalama mitandaoni ili kuwa na taarifa zinazoheshimu utu, utamaduni na nidhamu ya mtu mmoja mmoja. TAMWA, Tech na Media Convergence na kituo cha usuluhishi cha CRC tunazitaka kampuni za mitandao na ya kijamii kutumia mifumo salama itakayodhibiti udhalilishaji wa aina hii mitandaoni. Kampuni za teknolojia zina wajibu wa kufuatilia na kupunguza matukio ya udhalilishaji na unyanyasaji mtandaoni kwa kutumia mifumo yao kwa makini. Kampuni hizi hazina budi kuendana na mifumo na misingi ya utamaduni wa Mtanzania. Kadhalika, kama wanahabari wanawake wa chama na wanachama wa TAMWA, ni lazima tutumie nafasi zetu kuelimisha na kupaza sauti kupinga udhalilishaji huu kwa kutumia kalamu zetu ili kupunguza unyanyasaji huu. Kunyamazia vitendo hivi kunaleta madhara zaidi na kunachochea matukio haya ya udhalilishaji kwa njia ya mtandao kwa wanawake. Kwa wanachama wa TAMWA, sisi ni wanahabari na tunaamini katika ulinzi wa kila mwanamke. Tunaamini katika kushikana bega, kushikana mkono. Hivyo basi, kwa pamoja hatupendezwi na udhalilishaji kwa njia ya mitandaoni. Kadhalika, tunawasihi wanawake wanaodhalilishwa hawana budi kutoa taarifa katika vyombo husika, yaani vyombo vya ulinzi na usalama, ikiwemo na asasi za kiraia, na ili hatua zichukuliwe. TAMWA kwa kushirikiana na asasi zingine za kiraia tupo tayari kusikiliza malalamiko ya aina hiyo, na ututumie kwa barua pepe tamwa@org na tutaifanyia kazi.